Ah, mama wewe, kaniachia kazi kwa nini mwanangu? Hata kama ndio kutafuta kazi Nairobi, nyinyi mwanipa kazi mingi sana. Sasa hizi nini hapa? Hizi nini hizi sasa? Ona hizi vitu zote. Mombasa sisi hatukuona hizi. Enzi zetu miaka 60, 15 kule hatukuona vitu kama hizi. Sasa nitapika wapi? Meko yako wapi? Hebu nipigie mama simu. Ah, kuntu kabisa kashika simu sasa. Ujambo mama? Habari gani? Ah, huyu ni mzee Athumani, umeniandika kazi ya asubuhi nikutengenezee kwako, nikupikie kwako. Oh, mama, nikuulize hivi mama, wewe jiko liko wapi la kupikia? La haula mama, wasema nione hizi hili boksi kubwa hili la chuma hili. Boksi hili si la kuweka nguo mamangu. Hili sasa ndio la kuweka nguo la kupika. Huku mtu kabisa. Mama nao ulisema nipike nini? Niangalie hapo kuna mahindi nipike. Nipike nini mamangu? Wacha nione mamangu. Ah, mamangu. Mahindi haya madogo, mahindi haya madogo sana mamangu. Yatapika nini sasa? Yatapika githeri nini? Ah, mamangu, wacha nikueleze hivi, ukitaka mzee Athumani akufanyie kazi, mwambie akupikie kwa paka wa kupakwa, samaki wa kuchinjwa, hao wote wote mimi najua kuwapika mamangu. Eh, mwanangu. Nakuuliza hivi mama, unaweza nipa kazi na utanipata chai? La haula mama. Niingie hapo nione. Ah, mamangu, kitu unachoniambia naona kitu tofauti. Sijui ni nini, kitu kingine cha kiakaa hivi kiko na stima. Mamangu, wataka nife wewe, wataka nife nyinyi, wataka nife mimi. Mimi mzee Athumani sijasema kwamba nataka kufa, nimesema kwamba nataka kazi. Wewe nipa kazi, vitu ambazo za kuniwa, si ndio? La haula mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema namna hivi, mamangu, usiwahi wacha mbachao kwenye msala upita. Nyinyi mmeniacha mbachao kwenye msala upita mwanangu. Maana naona vitu ambazo vinanishangaza hapa. La haula, nyumba yako wasikia mziki ukiimba. Huo ni mziki wa taarabu. Wataka nisikize nini mamangu? Wataka nisikize nini? Haya, kuntu kabisa. Nimekuuliza hivi, hili hapa ni nini? Naona nikifungua hapa naona vitu ndani. Ni nini hili? Mama, wacha nikwambie vitu tulikuwa tunaweka chakula kwenye jivu, kwenye chumvi. Chakula kinaishi miaka mingi. Nyinyi mwana vyakula ambavyo viko. Wacha nikueleze hivi, kama unataka tukupikie chakula, wacha tukupikie chakula tukuwekee chumvi, tukuwekee vizuri. Wacha kukuwekea huko ndani, watuwekee ugonjwa. Ndio maana nataka kusema oh, makafa na kansa, mwakufa sijui na nini, mwakufa na nini. Mwanangu mimi mzee nimeishi miaka 75. Mwana mgongo wangu umebembea? La hasha. Natembea hivi straight kama nyinyi, lakini nyinyi mko na magonjwa. Mimi nimekula vitu mingi hapa. Ah, sikusamehei mama, lakini ni kwamba kwa sababu umenipa kazi na kazi yako ngumu sana. Kwanza kwamba ulikuwa unasema unipa 500 siku ya leo, nasema kwamba utanilipa shilingi 20,000. Ah, kazi ngumu mwanangu, kwa sababu naenda kwamba kwanza kukuchukulia pweza kwenye maji. Asante. Kuntu kabisa. Asante. Hata Nairobi mwaleta vitu tofauti hapa. Sasa una vitu hivi hivi, vitu hivi vya nini sasa? Ati hii safuria gani hii? Sisi tunajua kile kitu ambako tunaweka katika meko matatu, mafiga. Unaniumiza sana. Wacha nicheze taarabu yetu. Kanga yetu wasoma nini leo? Usione kwako vya leo.